Komboa, leta mbele. Lekegegegege sakara bahaya. Anainuliwa yako. Kamata hiyo kwa jina la Yesu. Wewe lazima ukombolewe. Sio malkia wa mashetani tena, sio malkia wa mapepo tena, sio malkia wa majini tena. Lazima ukombolewe. Lekegegegege sakara bahaya. Litakanda bahaya. Lekeshopore bizakanda bahaya. Kuna mtu mmoja yuko hapa, shetani alikuwa amempangia ajali. Ninaona hiyo ajali, Yesu anaenda kuiepusha sahihi. Hiyo ajali walitaka kuvunja mguu mmoja, ninaona hiyo ajali inaenda kuvunjika sahihi, inabatilishwa sahihi, na nguvu ya Mungu inakufuata mahali ulipo. Pokea uponyaji, pokea uzima. Hautakufa na ajali, hautashikwa na ajali. Hiyo nguvu ya ajali iondoke, hiyo pepo ya ajali iondoke. Iachie mguu, iachie mguu, iachie mguu, iachie mguu, iachie mguu, iachie mguu. Haya, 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 achia. Lekegegegegegegegege. Bado mtu mmoja anatakiwa, wachawi wamempangia ajali ndani ya wiki hizi mbili, wamempangia ajali, wanataka agongwe, mguu wake uharibike kuanzia kwenye nyonga. Yuko huko, ninakamata hiyo nguvu ya ajali, leta mbele kwa jina la Yesu Kristo. Kwa nini mumfunge? Kwa nini mvunje mguu? Kwa nini mutese? Huyo ni mwana wa Yesu, huyo amekombolewa na Yesu. Damu ya Yesu imemtetea huyo, anakombolewa na Yesu huyo. Leta mbele. Sakara bahaya itabarebosekita kanda bahaya. Ninasikia sauti ya Bwana inaniambia kuna watu wanne wako ndani ya mkutano huu. Hawa watu wanne Mungu anaenda kuachilia mafuta, na haya mafuta yanaenda kumiminika kwenye vichwa vyao. Haya mafuta yamiminika kwenye vichwa vyao, ni mafuta ya kukupeleka kwenye hatima yako. Shetani amechezea hatima yako. Naona mafuta kwenye ulimwengu wa kiroho inashuka kwenye kichwa cha mtu, hatima yake inabadilika. Hiyo nguvu hii utaweza kuizuia, hiyo nguvu utaweza kuistahimili. Hiyo mafuta inakuja na hesabu 1 mpaka 7. Pokea ile mafuta katika jina la Yesu Kristo. Wako watu wanne Mungu anawapa mafuta ya kwenda viwango vingine, ya kwenda viwango vingine kibiashara, viwango vingine kihuduma, viwango vingine kifedha, viwango vingine kiuchumi. Yesu, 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 Yesu. Kuna watu wale wanne, pokea ile mafuta. Naona mafuta, naona mafuta. Kuna malaika namuona hapa anamimina mafuta kwa watu wanne, kwa watu wanne. Pokea ile mafuta, pokea, pokea. Moja, pokea, pokea, leta mbele. Mbili, pokea, pokea, pokea. Wawili wale, bado wawili wengine, pokea, pokea, pokea. Watatu ule, pokea ile mafuta, pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Mafuta badilisha hatima. Bado mtu mmoja, nne, ninakomboa hiyo akili yake, nakomboa hiyo nyota yake, nakomboa hatima yake, nakomboa maisha yake. Leta mbele kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hamtamtesa huyo, hamtamtesa huyo. Tano, namkomboa, namkomboa. Pokea mafuta, pokea mafuta, pokea mafuta, pokea mafuta, pokea mafuta. Hatima yako ibadilike. Pokea hatima yako, pokea hatima yako, pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Sita, pokea hatima, hatima yako na irejesha. Kuna mtu amefungwa na minyororo ya kuzimu, mnyororo amemfunga kwenye miguu, amefungwa miguu, amefungwa miguu. Nakata hiyo minyororo, nakata hiyo minyororo, hiyo minyororo ya kuzimu ikatike, hizo pingu za kuzimu zikatike, katika, katika, katika. Ona upanga unakata zile pepo, katika, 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 achia, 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 achia maisha yake, achia maisha yake. Shetani hautajisifu kwa ajili yake na kuvunja vunja na kukatakata na kupasua. Kuna mtu amevalishwa bangili, amevalishwa bangili kwenye mkono. Huyo bangili amevalishwa, asiwahi kufanya chochote, asiwahi fanya chochote cha maendeleo, amevalishwa bangili. Nisikilize. Kuna mtu amevalishwa bangili kwenye ulimwengu wa kiroho, ni bangili ya kichawi, imekamata mikono, asiwahi kufanya chochote cha maendeleo. Hiyo bangili kwa macho huwezi kuiona, lakini imefungwa kwenye mikono yako. Na ikamata hiyo bangili sahihi, ninaikata hiyo bangili, naichoma moto, naikata hiyo bangili. Ewe chini, haya, toa hiyo bangili mkononi mwake, achia, achia, toa hiyo bangili, toa, toa haraka, toa haraka, toa haraka, na kukamata, achia, toa hiyo bangili kwa jina la Yesu. Ile nguvu ya moto ifanye kazi. Esapole kata bahaya. Letika sapale boleke bahaya. Pokea uwezo, pokea nguvu, pokea uwezo kwa jina la Yesu. Lite pole pasaba. Letika kaka kazekekebo. Lite zapika kandelebo. Lite zekekekekekekeke. Leke kekeka sapoteke. Letiza kaka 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 sapokokogo. Lita zika ndelebo lebosa. Hirilebo.
Kushinda vita, kushinda majaribu, kashinda vita, kashinda majaribu, kashinda vita, kashinda majaribu. Wewe ni nani unazuia? Nasema uwezo wa Mungu upenye kwenye vifua vyao, uwezo wa Mungu upenye kwenye vifua vyao, uwezo wa Mungu upenye kwenye macho yao, uwezo wa Mungu upenye kwenye macho yao, uwezo wa Mungu ufungue macho yao, macho ya kinabii yafunguke, macho yafunguke, macho yafunguke, macho yafunguke, sauti zifunguke, sauti zifunguke, sauti zifunguke, sauti zifunguke, sauti zifunguke, sauti zifunguke, uwezo uinuke. Niele bosa rekendaba, macho yako iwe huru, macho ya kinabii yawe huru, hakuna atakayezuia macho yako. Basi toa nguvu na moto uingie ndani yako kuanzia leo, uwe huru. Mwisho leo. Weka beba vizuri, mwinue mikono juu, gusa moja, mbili, tatu, gusa skafu. Lete bahaya kuanzia leo, madhabahu za ukoo zisikurudie tena. Mwisho uwe huru kwa jina la Yesu. Leta wengine, sogeza pembeni. Wewe beba mtu huyo, sogeza pembeni, mshike vizuri. Kuanzia leo historia ya maisha yake inabadilika. Mungu aliyeniokoa mimi ameamua kumkomboa.
Haiwezekani.
1, 2, 3, 4, 5, mwisho. Free in Jesus name. Kuna uchawi utakao mtesa tena, yuko huru. Leta huyo. Badilika. Mwisho leo.
Kalinga hawezi. Kalinga hawezi.
Ndio alishaweza sasa.
Hataweza. Hataweza. Hataweza.
1, 2, 3, 4, 5, mwisho. Mwisho leo hatateseka tena, yuko huru. Atatumikia Yesu maisha yake yote ni ya amani. Historia ya maisha yake ibadilike.
Unazidi kunichafua wewe.
Haya mafuta iwe moto wa kuteketeza ufalme wa giza. Fungua hiyo.
Nimemsubiri leo niharibie leo.
Ati
Toka mdogo mimi nasubiri. Nasubiri miaka 40 akifika wa kwangu kabisa.
toa. Unataka kufika 40 au wa kwako kabisa? Sasa leo imekuwaje?
Wewe una kelele.
Haya. Kuanzia leo nimemtenga na madhabahu zote. Haya, mwisho. Weka pembeni.